Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana fundi wa boli kutoka katika nchi ya Misri, mwamba mwenye nguvu, akili na maarifa. Huyu ni Emam Ashour ambaye siku hii ya leo amezungumza ya moyoni, ametoa ya moyoni kuhusiana na performance nzuri sana ambayo alionyesha Allan Okello Starboy. Kumbuka na huyu dogo ni Starboy pia, Emam Ashour naye pia ni Starboy. Lakini pia Emam Ashour amezungumzia msimamo wa kundi B la ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo ni Al Ahly, Yanga, AS FAR Rabat dhidi ya JS Kabylie. Lakini pia ikumbukwe kwamba Emam Ashour anajua wachezaji wazuri na wabaya kwa sababu amecheza ligi nyingi na pia amecheza katika vilabu vyenye tension kubwa. Sasa hapa utaenda kumsikia maneno yake. Amewacheka Simba ambao hawana alama hata moja. Ikumbuke kwamba National Al Ahly wanafahamiana vizuri sana na Simba Sports Club. Kuna wakati itaka kutengenezwa watani wa jadi wa kimataifa, yani Al Ahly na Simba Sports Club, lakini imeshakula nguzo kwa maana ya performance mbaya ya Simba kwa sasa, hauwezi ukamweka tena National Al Ahly. Sasa Emam Ashour anazungumza ndani ya Frequency TV akielezea namna bora na kiwango bora sana cha Starboy Allan Okello. Yes, kumbuka mechi ilipigwa, Young Africans alifungwa bao 2-0, magoli akifungwa na Mohamed Trezeguet, huku asisti ya goli la kwanza likifungwa na mtaalam assist ya kwanza ikipigwa na Emam Ashour, lakini goli la kwanza kabisa ambalo lilifungwa kwa kichwa, cross ilitoka kwa Mohamed Hani upande wa kulia, lakini hii ni hatari kwelikweli. Sasa basi utamsikia hapa. Kabla ya kusikilizisha hii, basi nikukumbushe tukumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kemkem za michezo na burudani, lakini uendelee kuwa familia ya Frequency TV. Sasa Emam Ashour anasema kwamba yes, alishuhudia mchezo wakati wanacheza, kuna kitu ambacho alipaswa pia kukichukua pale pale kwa namna ambavyo Allan Okello alivyokuwa na kujiamini katikati ya wachezaji sita, wachezaji watatu, Allan Okello alikuwa anatulia, anapokea mpira, anaangalia wapi apige, na kati anajiandaa apige, unajikuta anasimama imara kuitafuta engo nzuri ya kimpira. Kiufupi, Yanga anafuzu, Al Ahly anafuzu.